Kama Yanga tunaweza tukasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia. Yanga ingekuwa ni timu yenye matamanio kwa pesa ndogo milioni 100, Yanga asingekubali kuchezesha watoto wadogo. Yanga angeleta timu nzima kama alioleta wao Simba. Yanga ukija kuangalia ni timu ambayo haina njaa, timu ambayo ina mabosi kama 9, ina GSM, ina Rasta Mwazizi, ina Manji, ina CRDB Bank, ina MB Bank, ina SportPesa, ina Haya, ina bosi mwingine wa 9, jezi mpya ya klabu bingwa. Sasa Simba ana haki ya kugombea hili kombe sababu anategemea bosi mmoja, bosi ambaye anaonekana kwenye klabu bingwa. Ndio unamuona huyu anajua pesa yake inarudi. Kwenye ligi unamuona mwaka simama.
Sasa si mnasema wachezaji wenu wako kwenye timu za taifa?
Hata kama timu ni kweli, ndio maana nakupa mfano hivi, Yanga angekuwa ana shida na hii milioni 100, angechezesha mechi timu hiyo unavyojua Yanga. Yanga asingeichezesha mechi hiyo, angekuwa kweli ni watu ambao washatamani hili kombe, asingechezesha mechi ile na asingecheza mchezaji hata, lakini ashaona ili kwetu si alituhusu wala hatutufai wala halina msaada wote kwetu, sababu hata Yanga angepambana angeingia fainali. Ndugu mwandishi wa habari, kama unafuatilia historia ya Yanga, hata kama Yanga angechukua ile milioni 100, sio kama wachezaji wataenda kuitumia au tutapewa si wazima. Ile ilikuwa kama yani tunacheza haya mashindano ili tupate pesa kwenda kutoa misaada mahospitalini kwa watoto yatima. Kama Yanga angepambana na ile kombe, sio kama hela wanaenda kutumia wao.
Kwa hiyo kama mashabiki, haya matokeo ya leo hayajawafurahisha ama hayajachukua?
Kwa mimi peke yangu naweza nikasema sawa, si haya sio mashindano yetu. Kwanza ingekuwa sio lazima Yanga wangekuwa hawezi kuleta timu zao maisha huko.
Kwa hiyo otherwise mmeendeleza kile ambacho mnakiamini kwamba unapochukua mashindano haya unakwenda kuharibu kwenye mashindano mengine, si ndio?
Tushastukia mapema tu. Sasa wao mashabiki wa Simba wanakuambiaje? Yanga tumewakimbia, hatuwezi kuwakimbia. Ndio maana nakupa mfano. Hivi kimfano Yanga angeamua kweli kupambania ile kombe, hivi kweli Yanga angechezesha timu hii? Lakini tushawasoma ili kombe kwa Yanga si nuksi. Kwa pale tuache kombe la ligi kuu lenye umuhimu la kutimiza 30, tuje tugombee kombe la Mapinduzi la pili la nini? Ili nuksi she.
Sawa, lakini wakati hayo mnayazungumza, kuna msemo ule ambao unazungumzwa pia kwamba unapochukua ngao ya jamii ni kwamba unajihakikishia ama unajiwekea nafasi ya kushinda pia ligi kuu. Muktadha ambao unauzungumza kwa maana unapokosa kombe la ama unapopata kombe la Mapinduzi ni gundo wa kwenda kupoteza. Muktadha hii ya sehemu hizi mbili ukoje?
Yani tukichukua ili kombe na kuambia ili nuksi she. Mimi nakumbuka mara mwisho tunachukua ili kombe, si tuko nafasi ya juu, tumebakisha mechi moja tu tutangaze ubingwa. Kuchukua ili kombe tunafika hapa patu papatu, tukapoteza ligi kuu. Hao wenyewe Simba wameligombea, wanalichukua, wao ndio wako juu, mimi ndio nikalichukua, ndio naendelea nalo mpaka sasa hivi. Ndio maana nakwambia ili kombe hili kama Simba wanachukua achukue, wao wanaziki na hiyo milioni 100. Si hatuna, sio maskini she, sio Yanga bakuli sasa hivi. Kwanza ukituangalia mashabiki ni watu na pesa zetu. Wewe ushawahi kuona mshabiki wa Simba anaenda roja analipia 20,000 chumba kwa siku moja? Wanalala kwenye manyumba ya watu Zanzibar. Lakini mimi ambao siuzi jenzi, sina maisha, sina pesa, nalala sehemu salama kwa ajili ya Yanga. Wanakuja, nimesafiri na timu, tumejitahidi mpaka tulipofikia. Mimi peke yangu naweza nikasema asante Mungu. Mimi niliofuatilia hili kombe na ligi za kule tofauti.
Wanauliza boti ya saa ngapi?
Hiyo ni kazi ya tutamsikiliza Ally Kamwe. Yoyote tunaweza tukapanda. Kuna saa 11, saa 12 ya kwanza, kuna pili inatoka saa 6, kuna ya tatu inatoka saa 8. Kila mtu ataangalia mwenyewe kuondoka nayo, sio lazima atangulizane na timu. Kila mtu kaja mwenyewe, atakayebahatika kuondoka na timu atajumuika nao, lakini ambaye hatofanikiwa kuondoka na timu sio lazima. Boti zipo 30 30, kila mtu asharudi kwake. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hilo ni jambo la kawaida au ni swala la kawaida kwa si Yanga. Ndio maana nakwambia kama Yanga angekuwa na njaa na hii milioni 100 asingechezesha mechi za watoto wa huku.
Michezo ambayo mmecheza kwenye kombe la Mapinduzi na ule mchezo wa vijana ambao ulifanyika pale mkamtandika mtani mabao 4-1 kwa moja kama kwa sifuri hivi. Umepima kiasi gani usajili ambao umefanyika kwenye klabu ya Yanga kwa maana ya ule wa Shehan lakini pia wa Okra ambao mchezo wa kwanza ndio hivi alipata?
Kwanza naweza nikampa mdogo wangu pole, pole za dhati au pole tu, kwa sababu ndio mechi ya kwanza Kufanyiwa majaribio na klabu hiyo ya Yanga Afrika, lakini hatimaye alikutana na kashikashi za uwanjani na kisha kumpasua mshipa wa pua, akapelekwa, waliondoka, mechi imeisha, akapelekwa hospitalini, amepata matibabu, anaendelea vizuri, lakini hatimaye atakavyoingia katika mikono ya madokta wa Yanga Afrika, wenyewe Simba hawatakuja kuamini kama atakuja kuadhibu kiasi gani. Okra ni mchezaji mzuri na mchezaji wote wa Yanga lazima akutanishwe kwanza na kashikashi, alafu baadaye angalia akija kufumu katika mchezo wote.